Mimi napomwomba katiba nalenga tu aiheshimu katiba na iheshimishe, tupate katiba mpya, tuipate Tanganyika yetu kwa njia ya katiba bila kumwaga damu. Naanzie kwenye maoni ya Warioba ambao tayari wananchi wenye nchi yao walishaamua. Ni miaka 8 tu iliyopita. Na bahati nzuri mwenyekiti wa tume hiyo yupo hai mpaka leo. Na bahati nzuri rais huyu huyu alikuwa kwenye bunge la katiba na alijulikana sana kupitia bunge la nini? Ni nini asichokujua kuhusu katiba ya Warioba? Anaijua vizuri. Mama, tumia nafasi hiyo, leta katiba mpya yenye uwezo kutamka nchi tatu. Zanzibar iwe nchi kamili na mamlaka yake, na Tanganyika na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuwe na serikali tatu. Tumia nafasi ya katiba iliyokuheshimisha na wewe uiheshimishe. Unajua, nikwambie kitu, kati ya mambo ambayo ni ya muhimu anatakiwa mama azingatie ni kujua nafasi aliyonayo ni Mungu amempa. Nafasi ya pekee ambayo asipoitumia vizuri anaweza asiwe na kumbukumbu kabisa Tanzania. Asiwe na nini? Na kumbukumbu Tanzania.